Oh yes, tumerudi tena on air. Nina madhumuni kurudi on air ni kuhakikisha kwamba wewe mwana masuala mazima ya kimichezo au pitwi na habari zote za kimichezo iwe ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mambo vipi mtazamaji wa Richsports? Matumaini yangu uko salama kabisa, nami niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Kama kawaida yetu, leo tupo na masuala mazima ya kimpira, lakini pia kumbuka nishakwisha kuwaletea stories ya swala la ndugu yetu Haji Sunday Manara ambapo amejaribu kuwapinga kuwapiga vidongo hawa wakali. Of course nazungumzia upande wa Simba ambapo inaongozwa na mzungumzia hapa Ahmedally, lakini pia bila kumsahau CEO wao anamzungumzia ndugu yetu hapa Barbara. Lakini pia upande wa Yanga ambapo rais wa timu nzima ya Yanga anamzungumzia engineer mwenye akili nyingi, Engineer Hersi, lakini pia msemaji wa klabu ya Yanga ni namzungumzia hapa Haji Sunday Manara. Bana Bugatti ameongea vitu vingi kadha wa kadha kwa kejeli timu nzima ya Simba, lakini pia jambo limekuwa limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Wengine wamesema kwamba Hajimanara amejaribu kuchanganyikiwa, lakini pia wengine wamesema kama Hajimanara anafanya kitu ambacho ni sahihi na anahakikisha kwamba ile timu yake nzima inakuwa iko salama kabisa katika masuala mazima ya kuikingia mgongo. Hapa nazungumzia Yanga, lakini pia kumbuka upande wa Simba ambaye anahakikisha anakingia mgongo, hapa namzungumzia Ahmedally. Lakini pia jambo limekuwa kubwa katika mitandao ya kijamii, nishakwisha kuletea stories ambapo wamejaribu kuishanganua ile jezi mpya ya Simba, ambapo jezi hiyo ilikuwa kama ni ya rangi ya zambarau na kusema kwamba of course ni kama blue, na kusema kwamba ile wamechukua material na kuchanganya na zile juisi za Mo. Kumbuka mdhamini pale ni Mo, lakini pia bila kumsahau Vunja Bei, lakini pia bila kumsahau Mbets, ambao Mbets wameshakwisha kusaini dili la bilioni 26, huko SportPesa upande wa Yanga wameshakwisha kusaini dili la milioni, of course dili la bilioni 12. So mambo yamezua gumzo katika mitandao ya kijamii. Sasa hapa story trending kwa siku ya leo tutamzungumzia msemaji wa klabu ya Yanga, anamzungumzia Haji Sunday Manara, ambapo amezua gumzo katika mitandao ya kijamii aka Bugatti ndio jina la sasa hivi ambalo wanapenda kumuita. Lakini pia nikitazama hapa Bugatti alichokiandika kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, of course kwa siku ya jana, ambapo kulizua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, huku namzungumzia hapa namzungumzia msanii wa Bongo Flava, namzungumzia Tundaman aka huyu ni mkongwe, kwa sababu aliingia na vitu ambavyo vimezua gumzo katika mitandao ya kijamii, kwa sababu leo kuna story mbili ambazo zimchanganyiko na tumeamua kuwaelezea kupitia hapa Richsports. Tutakuwa mchezaji kujaribu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, wala kwa mjanja kila siku. Tuende kazi katika story ya leo ambayo imehappen this time around. Huyu nani? Huyu Hajimanara amesema ameposti picha ni according to Global TV, lakini pia akasindikiza na maneno akasema, mimi ni Muislamu wa kiasili, lakini hili wahusika wote watoke hadharani kuwaomba radhi Wakristo na Ukristo kwa ujumla kwa kucheza na imani yao. Ushabiki na utani wetu haupaswi kugusa imani za kuabudu. Msalaba kwa wenzetu ni kitu kikubwa na hakipaswi kuchezewa kwa kisingizio cha utani wa mpira. Wasanii, waandaaji, wahusika wengine, msiruhusu huu next time. Chonde chonde wa ndugu. Tutaniane, tutaniane, tutaniane we, tuchalulane, lakini tusiguse imani za kuabudu na wahusika ndugu zangu. Sasa comment ya kwanza ni ya kwake Sam Chaupole, asema White Mandonga unasemaje? Lakini pia Stan Bakora akasema hivi ile nyimbo ya maneno ya mkosaji kaimba nani vile, akatumia emoji kama ya kucheka. Baadhi ya comment zimekuwa zina mkanganyiko sana kwa masaa, lakini pia hilo swala limekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii. Tunaanza kwanza kulielezea hili swala. Hili swala limekuwa limezua gumzo kwa sababu kumbuka kila dini inakuwa na miiko yake, lakini pia Wakristo wenyewe wana miiko. Kwa mfano Wakristo wako na Biblia, lakini pia wako na wapo na msalaba, lakini pia Waislamu wako na msahafu. So jambo limekuwa limezua gumzo katika mitandao ya kijamii. So utaki kuchezea kitu ambacho kinaenda katika masuala mazima ya jamii. Yaani nazungumzia kidini, lakini pia isifanywe kama utani. Mwana bana, hizo ni comment za wadau ambapo mimi nimejaribu kuzichanganya. Lakini pia tukienda upande wa pili tena, sehemu nyingine Hajimanara alichokizungumza, Hiyo ni ya kwanza tumemaliza naye. Lakini pia kingine akasema, akapost video ambapo imezungumza sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia akasindikiza na maneno akasema acheni tu niitwe Bugatti, tuma emoji kama kucheka. Sasa hapa inaonekana wazi kwamba watu hawamwezi Bugatti anavyoenda kusherehesha sherehe zote za masuala mazima ya kimpira, kwa sababu yeye anakiingia mgongo timu yake ya wananchi, nazungumzia Yanga. Lakini pia Ahmedally anakiingia mgongo timu ya Simba Sports Club. Lakini pia akasema acheni tu niitwe Bugatti, tumehoji kama kucheka, akasema hatujamaliza, hatujamaliza. Tumehoji kucheka, akasema dadeki, mkiona watu wanakuwa na majina makubwa mnadhani wanacheza sindimba, si ndio? Sio, kazi zina wenyewe hizo. Nchi hii kuna Bugatti moja tu, hatujamaliza, hatujamaliza kuliko Bugatti, kuliko Beauty Beauty, mimi kama kucheka. Lakini pia comment ya kwanza ni Mkaliona ambapo wamejaribu kucheka kupitia katika ukurasa wa Instagram wa msemaji wa klabu Yanga panamzungumzia Haji Sunday Manara. So jambo limekuwa zimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Kumbuka kila mtu anahitaji kuikingia mgongo record label, anamaanisha timu zake. Kwa mfano Yanga anakingia mgongo, wanamzungumzia hapa Haji Sunday Manara ambapo yeye ni msemaji wa klabu ya Yanga. Lakini pia Simba anakingia mgongo msemaji wa klabu ya Simba, anamzungumzia Ahmedally, ambapo hapo awali alikuwa ni mtangazaji wa Azam. Jambo limekuwa limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii kwa siku ya jana, ambapo ilikuwa ni story kubwa sana kwa timu nzima ya Simba. Lakini pia siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 ilikuwa ni story kubwa sana kwa siku ya Yanga. So jambo limekuwa limezua gumzo na limekuwa limetake headline katika mitandao ya kijamii kwa sababu kila mtu anahitaji sana kujua na kuweka sawa katika nazungumzia kijumla katika timu zake, kwa sababu ukijaribu kuchanganua sasa hivi ninavyokuambia, msemaji wa klabu ya Yanga namzungumzia Haji Sunday Manara K Bugatti amefungiwa miaka miwili, yani kushiriki mpira wote we ndani ya nchi au nje ya nchi. Lakini pia akapewa na fine ya milioni 20. So jambo limekuwa limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Wametoa hilo swala adhabu ni TFF ambao ni kamati ya maadili imeamua muadhibu. Nia madhumuni kumwadhibu ni kuhakikisha kwamba ile siku ambapo wamegombana na rais hakufanya vyema kugombana na rais. So jambo limekuwa lina mkanganyiko kwa hatua namna moja ama nyingine. Lakini pia tukienda upande wa Media nasikia wazi kwamba naye alifanya mchakato huo, lakini pia hakuzuiliwa. Sasa jambo limekuwa lina mkanganyiko. Tukizungumzia upande wa jana, kwa siku ya jana Simba, of course Zuchu aliingia na kamba, ndivyo ambavyo nishakwisha kuwapa hiyo story. Lakini pia upande wa kuingia na majeneza hakufanya sahihi zaidi. CEO wa story hiyo, kwa maana anazungumzia masuala mazima ya kinyimbo, alikuwa ni Zuchu. Lakini pia upande wa Yanga alikuwa ni Marioo. So jambo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Cha msingi tu uniachie comment yako chini na mimi nitakuja kujibu. Je, uniambie ile swala umependezwa je wana Simba walivyoingia na majeneza au hujapendezwa? Kama hujapendezwa, uniachie tu comment yako chini na mimi nitakuja kujibu. Tutabishana kwa hoja, tutajua nani anafanya kitu fulani ama nini, na tujaribu kuwasilisha je litaenda likaenda kuwa sahihi zaidi na au wana Simba kuomba msamaha. Mimi naitwa Richard Sanga, hii ni Richsports. Asante sana. Bye bye.